Beri na ngala ngala.
Ndugu Rita, Sara, Eunice, Eric, Lilian, Beauty naye Blair wameshampa bye bye. Eliana wanawatakia ndoa njema maishani. Tuna sababu ya kushangilia na kusema bye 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 Eliana, oh, tundacho kwa heri jere jere upigere were muzo ubine komarama merinenda bye bye Eliana bye.
Haya,
Haya, winyi tuangalie keki tafadhali. Twende nalo Amani.
usipitwe, usipitwe.
Kabisa. Yaani umeshikiliwa huku unapewa keki, huku mkono uko mahali kwake. Twende nalo. Yaani yateremuka huku ukisikia hali si hali. Twende nalo Eliana. Kula kitu ndugu yangu. Smile ndiyo hiyo Amani. Smile ndiyo hiyo. Ha?
Haya, haya, Amani mlishe, usikorogwe na smile Amani.
Smile yafanya uvulie viatu nje hiyo.
Design imebadilika, mnaiona?
Haya, kila mtu anywe, yani ni pole pole.
Mnaiona?
Tena yoambiwa wanywe haraka haraka wewe.
Basi mtazamaji wetu, kama ulivyoona, shughuli imeanza vizuri, harusi tumefurahia, tumecheza, tumekula, watu wameshangilia, watu wamesherehekea, na kwa sasa tumepata muda na maharusi wetu, wacha wajitambulishe, watuambie majina yao, alafu tuendelee na story kidogo, tumalize shughuli. Mambo
Poa sana.
Poa.
mmependeza.
Asante.
Asante.
Mweza jiintroduce kidogo, mtuambie majina yenu.
Mi kwa majina naitwa Eliana Deche.
Mimi naitwa Amani Gambo. Na kwa sasa ni Mr. and Mrs. Gambo.
Mr. and Mrs. Gambo officially.
Officially, we are officially Mr. and Mrs.
Mrs.
Gambo.
Gambo.
Napendeza pamoja.
Asante.
Sasa tunataka kujua, tuanzie nyuma kidogo. Where did you guys meet? The first time watu walionana wapi?
Tena na wapi?
Mimi nikisema mimi nilimuona mbali.
Tuambie yako, atatuambia yake. Maanake ni kama hizi story ni tofauti.
Okay. Mimi nilimuona wakati yako shule. Primary school akiwa St. Thomas Academy. Only the best. Akiwa standard, is it 7 or 8?
7.
Standard 7. Kwa nimeenda kule kama mzazi kusimamia mtoto wangu, mtoto wa dadangu. So hiyo siku nikamuona. Alafu kwa bahati nzuri akawa anakuja kanisa yetu ambao sote tunaabudu hapo. So nikazidi kumuona. Lakini safari officially ya kuwa mimi na yeye tuanze kutafutana mpaka tukubaliane, mpaka tukanyage hatua moja sote, hatua mbili sote, ilianza 2017 July. 2017 July Nilikuwa nimekuja, I think, half term, nilikuwa mwalimu nafunza shule ingine Mtwapa KP Senior. Nikawa nimekuja half term, nikampata mahali kwingine akifanya biashara zake and nikaeka hema.
Na wewe
Hema ya mapenzi ikaanza hapo.
anzia hapo. Na wewe pia ulimuona
So 2017 tukaendelea hivyo mpaka saa hii tumefunga pingu za maisha.
Mrs. Na wewe pia ulimuona the same day St. Thomas ama ni yeye tu alikuona wewe hukuwa na shughuli na yeye hukumuona?
Mimi so far ilikuwa ni mtu tu namuona. Hiyo St. Thomas nakumbuka hiyo siku ilikuwa kuna kazini yangu mwenye ni family friends na hao kazini zetu. So hiyo siku alipokuja meeting St. Thomas alikuwa amesimamia watoto wa ndugu zake. Sasa yule kazini yangu naye kumbe vile yeye ni jirani yao akawa amekuja kuwasimamia. So mzazi wangu akawa hakuja, ndo nikamwambia huyo Janet since ni kazini yangu, nikamwambia basi ambia mwenye amekusimamia aniandikishie. So sikuwa na vitu zingine kwa sababu hata alikuwa mtoto sijui chochote, class 7. So kutoka hapo mimi nikaenda shule, nilipomaliza nikafanya fanya biashara. So hapo kwa biashara ndo nikamwona anapita, ndo akasimama akanisalimia. So aliponisalimia siku ya pili akapita tena akanisalimia. Hiyo siku ya pili aliponisalimia akasema, "What do you like?" Nikamwambia napenda fruits. Fruits gani? Ndizi. So alipoenda kurudi na alileta ndizi mbili, sijui alileta ndizi za 100.
Jana cheleweshi.
So tukaanza hapo basi. Tukaanza hapo tukaendelea endelea hivyo mpaka hiyo 2017 tulianza hiyo mwanzo mwanzo mpaka kufika July ndo nika accept hiyo nini yake request.
Alisema what she like? Invitation.
So yeah, that was 2017.
Yeah.
Yes.
So July ndio uli accept sasa kuwa girlfriend ama he proposed kabisa hiyo July?
Yeah, nili accept kwa girlfriend.
So you started dating yeah, like in 2017. So mpaka sasa hivi miaka mingapi? Kama 5 hivi, si ndio?
Almost 6 years.
Five good years in a very strong and promising relationship which has ended into a very, very blessed wedding.
5 good years. Yeah, beautiful.
Yeah.
Sasa wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwake? Because kama ni St. Thomas watu walikuwa wengi. KPC ni ya watu wako Mtwapa. Si ni Mtwapa by the way kule?
Yes.
Watu wako wengi, lakini what attracted you to her?
First, she's beautiful. She has the qualities. But most of all, there's one unique quality or characteristic that she has.
Which is?
Aggressiveness. Ni mtu ambaye huwezi mkalia na mtu ambaye hawezi kuwa juu sana. So that playing hiyo level yake hapo, nikaona this is actually the girl that I want, the woman that I want. Aggressiveness. Hizo other qualities, blah blah blah, God fearing, already alikuwa amepita hiyo. Lakini nikaangalia hizo zote, hiyo kukuwa aggressiveness, nikasema this is the partner that I want to live with forever.
Na wewe mama, what attracted you to him?
Mi nilimpenda tu vile ako simple, hana mambo mengi.
Eh? Kuleta leta ndizi.
Sio wale masharobaro wa kuwekaeka manywele nini. Nilimpenda tu na tabia yake tu. Hivyo tu.
So mumependana, tumefikia harusi, sasa tuongee kuhusu harusi. Okay, when did you propose? Kwa sababu you started dating in 2017, when did you ask her to marry you?
Hatukufanya proposal yetu maybe kwa hotel ama nimpeleke dating ama nimpeleke wapi kufanya proposal.
Cliche hizo.
Actually we were to get married way back in 2020, but unfortunately 2020 was not a good year for us because we had said that we would like to get married, but then Mungu naye anapanga yake. In that year we lost our parent, her mother, and also we lost her sibling, the last born.
And
So it was not possible for us to do everything in that year. So ikabidi to change plan. So tulipo change plan tukasema for whatever that had happened, we need to change the kind of celebrations kwa nyumbani. So tukasema the following year, which is 2021, we need to do something good hapo nyumbani, watu wakuje kwa sherehe ya furaha rather than sherehe ya huzuni. So in the year 2021 tukapanga introduction kwetu, tukaenda, that was October 16th, eh? Tukaenda kwetu introduction. And then after a month tukaenda kwao kwa engagement kabisa. That was malozi. Tukafanya malozi, kila kitu ya wazee nini na nini, na tukafanya engagement.
So that is the day that I proposed to her.
So in 2021.
2021, December 26th, during Boxing Day.
26.
It was on a Sunday.
Watu walikuwa na gifts na wewe ulikuwa na yako. So kuhusu harusi, maandalizi yamekuwa kwa muda gani?
So after that we tukaketi tukatengeneza tarehe yetu ya kuoana. Unfortunately haikukuwa, ilikuwa on ikuwe 9th of July, but haikukuwa, we had to postpone it, and when we postponed it tukapanga kwamba tuifanye December tarehe 3.
9th July.
So we sat the two of us because we knew that this thing is us.
Ni kuhusu wenyewe.
Yeah, it is us, and if we have and speak the same voice, then no one else can say, no, you can't do this. You just focus and move on. So tukaketi tukaongea tukasema tufanye hii sherehe tarehe 3. And see, God is good. Hakujanyesha, hakuja kuwa na jua kuchoma, chakula imetosha. And now everything, if it's not extremely perfect, then it has been perfect.
Kila kitu kienda vizuri.
It is the modest of all the weddings because tulikuwa tuna expect itakuwa, we had planned for a small wedding, but vile imekuwa so unique such that in the families we are role models.
Yeah.
So tulipanga hiyo, in fact kama ni kupanga tumepanga within a very short period. After July tukaongea na wazazi, tukapanga by tuseme hii October mwisho mwisho na November, that's when tulisema this thing must happen. And we did everything. Tukaamini Mungu na tukafanya kila kitu na imekuwa vile imekuwa.
Eliana, any challenges ambazo zimekuwa wakati wa maandalizi? Maanake kila kitu challenges lazima huwa ziko. Challenges zozote labda.
Challenges ni zile tu ndogo ndogo, ni ile unapanga tuvae hivi kidogo kidogo tubadilishe. Time ya kutafuta materials nayo unatafuta hii, unaona hii ndio sawa. Yaani ni ile unachanganyikiwa ukifika hapo kwa duka unatafuta hii ndio nzuri, hii ni mbaya, lakini so far so good. Kwa sababu hizi challenges zingine za sijui, yaani sijaona zile challenges zenye watu wengine wao wanapata, maybe after wedding unasikia mtu, yaani ni ile mpaka mtu anapigia simu anakopa, sijachukua loan mahali, sijakopa mtu. Yaani hapa nilipo kama ni deni imebaki ni ya Fondose kidogo na maybe mtu wa deco naye nitamalizana naye ibakishwe asubuhi. So God is good. Like siku, yaani hizo challenges nilikuwa nafikiria sikuwa nazo vile watu wengine wao wanaona. So to me it's a blessing. I thank God for everything.
And the wait was worth it, maanake tumesherehekea. Sisi wageni tumefurahia harusi. Sasa kuhusu sherehe ya leo, nataka kujua highlights. What was your best moment of today?
The vows.
The vows. Mbona watu wengi hupenda vows?
Oh, hey.
Hii mikono ni ya nini? Nataka kujua yako.
Mimi
Na sinaambia umekopi huko ya vows.
No, no, no. As in, akisema the vows inamaanisha che mimi nimemwambia whatever I said.
Ala? Script ilikuwa vizuri, kizungu.
Yani afani ni kuwa yule skima mkubwa sana.
Kwa pete hii ya kuoa, kwa kuwa hiyo ni muhuri wa ahadi na mapatano yaliyofanywa ni wewe na mimi, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ehe, ndio. Eh. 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 Amen.
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ehe.
Eh?
Ehe, na yako. What was your best moment for today?
Mimi my best moment, unajua pale church nilikuwa siruhusiwi kuangalia nyuma. But I knew this would happen. So one ile nimetoka, nimetembea kwa hiyo red carpet, nikidance vizuri, nikismile vizuri mpaka nikaketi. As in, wengine walikuwa wanasema huyu hawezi kudance na nini. But the very best moment ni vile nimeambiwa turn and see your wife to be. So nilipo turn hivi nikamwangalia, but then I drizzled. Nimetoa vitu kidogo hivi. That was my best moment.
Haya, naona Amani sasa shingo karibu yataka kuvunjika. Yuaja, yuaja Amani, yuaja.
One more time, we testify, we celebrate.
Oh.
This is my day of victory.
She was cute. Since yesterday she's been cute. Yesterday alikuwa mwa. Leo vazi na hapa tulipo ni Ebeneza.
Na leo zaidi. We just want to go home. Sawa basi tumalizie, kuna kitu chochote nataka kumwambia?
Amina. Wewe ni Mrs. Gambo na mimi ni Mr. Gambo. Sawa sawa. Kuanzia leo sasa ni kitu kimoja. Maamuzi yetu tutafanya ni mimi na wewe. Challenges ambazo zimetukumba katika hii harusi, let's not put grudge with anybody. Mwenye ametusaidia, ametusaidia kwa roho nzuri. Mwenye hajatusaidia, hajatusaidia kwa sababu zake mwenyewe ambazo anajua. Lakini tazama, Mungu ni mwema, hajatuacha na hatatuacha. Nakupenda na nitazidi kukupenda. Na hata kukiwa na nafasi ingine ya kufanya harusi, niko tayari kufanya ingine na wewe tena.
Asante.
Madam, your turn. Anything you want to tell your husband?
Mimi kitu ningemwambia tu ambao wanawake hatupendi, tunatunza.
Jere jere upigeni, twere muzo uvineni. Goma Meri nenda, bye bye Eliana bye. Cheza cheza cheza, oh cheza. Tut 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 tut, hapo hapo tu hapo.